Tunajua wewe ni mtu wa kickboxing, tunajua wewe ni mtu wa judo, lakini tungekuomba next time mtu kama huyo akikuchokoza usimpige we mwenyewe, tuchukue, tuko na hiyo kazi. Sisi William Samoei Ruto alitudanganya ati yeye akishaingia sisi kama vijana atatuandika kazi. Mimi leo na confirmia wa Kenya au wanabunge wenye wamesimama hapa wote hawa, unaona hii giza hawa, na watu wanaogopa kuenda kwa manyumba. Sisi hatuna kazi Kenya. Kazi yenye imebaki ni hiyo ya kupigana na magundi. Hiyo ndio kazi yenye tuko nayo Kenya. Kwa hivyo Peter Salasya, wacha kushinda ukipigana na magundi. Wewe tupee kitu kidogo, ile kitu yenye Ruto alitudanganya na tupea na hakutupea. Tupatie hiyo kitu, si tudili na magundi. Nikimalizia, raundi hii naona watu wasadhauriana sana, watu wa Azimio na watu wa UDA. Hao watu wamedhauriana sana kupita kiwango cha kisiasa. Hao watu raundi hii nataka wa fight mkono kwa mkono without politics. Nataka watu wa UDA wapigane na watu wa ODM, watu wa Azimio, tujue nani ndio mwenye ngoma na nani mwizi wa ngoma. Tunataka Peter Salasya ashikane na Junet Mohamed. Junet Mohamed sasa ameingia UDA. Huyo ndio mtu mwenye hata ukipiga hutaitwa Netherlands. Tunataka Babu Owino ashikane na Kimani Ichung'wah. Piga huyo mtu hutapelekwa Netherlands. Juu mtu pia anajidai ni kichwa ngumu. Tunataka bouncer wa Azimio Ledama Olekina, Ledama Olekina.
Oya, chini chini.
Wewe tunataka utushikie tu gun moja hapa Kenya.
Usikanyage kitu.
Gun ambaye anaitwa Osoro, huyu Mkisii. Huyu Osoro anafaa apigane na Ledama Olekina. Na mimi naweza sema hivi, wakati hao watu watapigana, hao watu waletwe hapa Jacaranda. Ndio mtu mwenye ameshinda mtu wa Azimio na ngumi, sisi wenyewe tuchukue hiyo kazi, kwa sababu kazi yenye William Samoei Ruto alituahidi ati atatupea maasla, hiyo kazi alichukua. Siku hizi tunaonaga tu mama mboga ni bibi ya Musalia Mudavadi. Sisi kazi yetu ilienda, kazi yetu kijana ya Mudavadi amechukua, kazi yetu sijui kijana wa Ndindi Nyoro amechukua. Kwa hivyo sasa sisi wa Kenya hatuna kazi hapa Jacaranda. Kazi moja ndio tumebaki nayo ya kurusha mawe na kupiga maguni.
Ah, songa.